Baada ya bondia Mtanzania Ibra Classic kusaini chini ya MO Boxing, hatimaye Septemba 30, 2022 Mlimani City, Dar es Salaam, anaenda kuandika historia ya kucheza pambano lake kubwa la kimataifa ambao atapigana dhidi ya Mexico Alan Pina. Leo wamefanya mkutano na waandishi wa habari na kwa mara ya kwanza Ibra Classic na Alan Pina wamefanya face off pamoja na kuongea na waandishi wa habari kuelekea pambano lao hilo la kimataifa ambalo litachezwa Mlimani City.
Haina haja ya kujitambulisha sana, naitwa Ibrahim Class, aka King Class Mawe. Anachosema kwamba nimejiandaa vizuri kimchezo na nitawakilisha nchi yangu kwa kama siku zote ninavyofanyaga. Sijawahi kukosea. Nachoambia kwamba Watanzania pia kwa ujumla kwamba tuombeane dua, tuombeane uzima. Ifike tarehe 30 tu ili mradi tufanye kazi ambayo tulijiajiri. Na vile vile pia napenda kuwashukuru pia na ni gym yangu ya Master Kinyogoli. Vile pia napenda kuwashukuru pia Azam TV. Vile pia napenda kuwashukuru pia Mo Boxing. Pia napenda kuwashukuru pia Just Fit. Na vile vile kwamba Mo Boxing imekuja kama hivyo kutuinua vijana kwamba tufike mbali kimchezo wa boxing, kwa sababu nao wameshaona mbali kwamba kweli vijana huwa tunatumika tu, mwisho wa siku hamna kinachoendelea. Lakini sasa hivi tuna imani hata mabondia kwamba mambo yatakuwa mazuri huko mbeleni na kila mtu atapata anachokipata. Mwisho kabisa napenda kusema pia nashukuru sana pa ndugu zangu wote ambao wa Tanzania ambao wamenisupport kwa yote mpaka nimefikia leo hii, niko vizuri na company ya mazoezi na maboxer wenzangu wote. Na vile vile pia napenda kuwashukuru pia ndugu zangu wa Ngome, Ticha Mzonge, na vile vile pia na Semani Kidunda gari ya tano, wote ambao wanangu wako jeshini, kwamba kwa support kubwa. Na vile vile napenda kusema mwisho kabisa, asanteni kwa Tanzania, tuombeane dua tarehe 30 tuweze kushinda. Kwa Mama Samia hatujawahi kushindwa, kwa hiyo tutaendelea kushinda. Mengine akitokea ni ya Mwenyezi Mungu, lakini imani yangu na roho yangu siwezi kuiangusha nchi yangu, na kwa kuwa amenipa dhamana kuitetea nchi yangu, na mimi nitaitetea ipasavyo. Kwa kweli Ibrahim Class najielewa, najitambua, na nikifanya mazoezi najua kabisa bwana, kuna watu ambao nikipoteza fight wanakuwa wanalia kuliko mimi ambaye nimepoteza fight. Kwa hiyo huwa sipendi kwamba kuwauzi mashabiki zangu na Watanzania kwa ujumla pia ambao wananikubali mimi. Ninachosema kwamba nitawatimizia haja yao na dua zao zinavyoenda nitafanya ninavyotaka.
La razón por la que vine a Tanzania fue porque me propusieron la pelea. Me pareció interesante venir a otro continente y ver su boxeo. Sé poco del boxeo tanzano, he visto algunos videos, sé que son boxeadores técnicos, que les gusta boxear hacia atrás, no les gusta el encuentro y creo que es algo que se va a poner interesante a la hora de estar en el ring, porque los mexicanos tenemos el estilo de ir siempre adelante. De mi oponente no sé mucho, más que los videos que están en YouTube, y veo que es algo técnico, algo rápido, pero creo que tenemos todo para darle duro y vamos a ganar. Los fanáticos deben esperar lo mejor del boxeo mexicano. Tenemos el estilo mexicano, que es ir hacia adelante, boxear, pegar fuerte y dar espectáculo. Venimos a dar un buen show y a ganar. Lamento porque todo esto sea para el boxeo tanzano, pero se equivocaron de rival para él.